Miza. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na ndiposa neno lake Mwenyezi Mungu likatuambia neno lake Mwenyezi Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwetu, tukaitafakari usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie neno la Yesu Kristo likae kwa wingi moyoni mwako, ukaitafakari usiku na mchana, na utajiri wake ukakae ndani yako.
Neno la Yesu Kristo likae kwa wingi moyoni mwako, ukaitafakari usiku na mchana, na utajiri wake ukakae ndani yako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati neno lake Bwana linapokaa katika moyo wako, hapo ndipo linakupa uwezo wa kuinuka na kunawiri na kuangaza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake neno lake Mwenyezi Mungu ni taa katika miguu yetu.
Ndio.
Neno la Mungu ndio inayotuongoza katika maisha yetu.
Yes.
Wakati neno la Bwana linapokaa katika moyoni mwako, hapo ndipo maisha yako yanapokea uwezo wa kunawiri.
Ndio. Yes.
Nyumba lako linapokea uwezo wa kuinuka.
Ndio.
Huduma lako linapata uwezo wa kupanuka na kuendelea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, na kuombea siku ya leo na mchana siku ya leo, neno la Bwana likapata nafasi moyoni mwako, ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza
Amen. Ndio. Amen. Yes.
la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa Bwana ukae mioyoni mwenu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili mkapate kuwa watu matajiri.
Yes.
Ambia mwenzako pokea roho ya utajiri.
Pokea roho ya utajiri.
Ambia mwenzako pokea roho ya utajiri unaotoka mji wa mbinguni.
Pokea roho ya utajiri unaotoka mji wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea katika ibada ya leo, hiyo roho inaenda kuzaliwa ndani yako.
Yes.
Unaenda kuwa mtajiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ambia mwenzako siku ya leo napokea roho ya utajiri.
Siku ya leo unapokea roho ya utajiri.
Ambia mwenzako siku ya leo napokea roho ya utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo unapokea roho ya utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Baba kupitia kwake. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ambia mwenzako na kila mlifanyalo
Na kila mlifanyalo
mkapata kufanya kwa ajili ya nguvu za Bwana.
mkapate kulifanya kwa ajili ya nguvu za Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo neno la Bwana likapate nafasi katika moyo wako.
Amen.
Neno la Bwana likapate nafasi katika nyumba lako.
Amen.
Neno la Bwana likapata nafasi katika huduma iliyo ndani yako. Ni kwa kuwa wakati unapolipokea ile neno katika moyoni mwako, moyo wako unakapokea uzima ndani yake.
Amen. Ndio.
Na ule uzima ndio unaoleta baraka za Bwana.
Yes.
Ule uzima ndio unaokuunganisha na mbingu za Bwana.
Amen. Ndio.
Uzima ndio unaokuunganisha na kiti cha rehema. Na wakati unapounganika na kiti cha rehema, hapo ndipo unapokea ushindi katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake Yohana akasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na ile neno lilikuwa ni kwa Mungu, na ile neno lilikuwa ni Mungu Mwenyezi.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno Yohana akasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo kuhusika ile neno.
Yes. Ndio.
Vikafanyika vinavyoonekana visivyoonekana.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, wakati neno la Bwana linapokaa ndani yako, mambo makubwa inaanza kutendeka, vitu zinaanza kufanyika katika maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni maombi yangu siku ya leo, hiyo neno iko ndani yako ikaanza kufanya kazi katika maisha yako, ikaanza kufanya kazi katika huduma lako, hiyo neno likaanza kufanya kazi katika biashara zako, ili ukapokea uwezo wa kunawiri na kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yohana akasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo kuhusika kwa ile neno.
Ndio.
Kwa hivyo unapohitaji biashara ikapata kupanuka, biashara ikapata kunawiri, unahitaji neno ya Kristo likatawala ile biashara.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Unapohitaji huduma likapata kupanuka, unahitaji neno la Kristo likapata kutawala katika huduma lako.
Yes. Amen.
Wakati linapotawala, ile huduma linapanuka na kustawi, ile huduma linapokea mamlaka, huduma linapokea nguvu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Miujiza mikubwa.
Yanaanza kutendeka, matendo makubwa yanaanza kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Akasema kwa neno vikafanyika vinavyoonekana visivyoonekana.
Ndio.
Akatamka neno moja tu, nayo dunia mahali pale ikafanyika, mbingu zikafanyika na vyote vinavyokaa kule mbinguni.
Yes. Ndio. Yes.
Neno likasema, katamka neno, vikafanyika kwa uwezo ule neno.
Ndio. Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaona mimea mahali pale ikafanyika, ninaona ndege wa angani wakafanyika, ninaona wanyama porini wakafanyika, ninaona mwanadamu akafanyika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nami natangaza kwa ajili ya neno ambao ni Yesu Kristo, miujiza mikubwa ikaanza kutendeka katika maishani mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema miujiza mikubwa, nasema matendo makubwa, nasema nguvu za Bwana zikapate kuonekana katika maishani mwako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake Paulo alisikia kuna siri katika neno.
Yes.
Wakati neno linapokaa ndani yako, mambo makubwa inatendeka, miujiza mikubwa inatendeka.
Ndio. Amen. Yes.
Ndiposa yule Petero, haleluya, alipopata ule kiwete mahali pale kwa malango, akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, ambia mwenzako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Licha ya kuwa ule kiwete alikuwa anatarajia utajiri, alikuwa anatarajia mahali pale apewe pesa, alikuwa anatarajia akapate kupewa chakula, lakini Petero akamwambia, sisi hatuna chakula na hatuna fedha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako, mwambie hakuna chakula na hakuna pesa.
Hatuna chakula na hatuna fedha.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anatarajia akapata kupewa chakula ama akapata kupewa pesa, lakini wakati Petero alipomtazama akamwambia tuangalie vizuri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule kiwete ama yule aliyekuwa mahali pale malangoni akaona vile walikuwa smart, alikuwa amevaa suti nzuri, akadhani mahali pale kuna roho ya mamilioni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Petero akamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini chenye tuko nacho tutakupea siku ya leo.
Ndio. Yes. Amen.
Ambia mwenzako chenye tuko nacho.
Chenye tuko nacho.
Uliza mwenzako uko na nini?
Wewe uko na nini?
Haleluya.
Amen.
Uliza mwenzako uko na nini?
Uko na nini?
Amekwambia ako na nini? Haleluya.
Amen.
Mwenzako amekwambia ako na nini? Eh? Ako na mushene? Eh? Wivu? Kinyongo? Eh? Si muulize vizuri, wewe unabeba nini? Eh? Petero akaambia yule kiwete, tuangalie vizuri.
Yes.
Sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu na hatuna chakula, lakini chenye tuko nacho ndicho tutakachokupa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Na yule kiwete akamkazia Petero macho vizuri ili akapata kupokea kitu kizuri kutoka kwa Petero.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Na wakati aliyomtazama, the Bible says, akamwambia yule kiwete kwa jina la Yesu Kristo, nasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka na ukapate kutembea, inuka na ukapate kurukaruka.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Akasema wakati ule kiwete alipopokea ile neno ambapo neno la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, ule wete mahali pale ukaondoka katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Ninapolitaja ile neno ambalo ni neno jina la Yesu Kristo, kila wete uliokuwa juu yako ukapate kuachilia maisha yako, kila wete unaofinyilia biashara ukapate kuachilia, unaofinyilia ndoa yako ukapate kuachilia, unaofinyilia huduma lako ukapate kuachilia, unaofinyilia maendeleo katika maisha yako, katika nyumba lako, katika kanisa la Bwana, ukapate kuondoka, ukapate kuhama, ukapate kuenda katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema kiwete ni kuinuka, aliinuka, na wakati alipoinuka yule kiwete akaanza kurukaruka, yule kiwete akaanza kudansidansi, yule kiwete akaanza kutembea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alikuwa amekaa mahala pale muda mrefu, lakini alipopokea ile neno, alipopokea sauti, oh my God, oh my Father, ile neno ikamuinua.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ninaomba siku ya leo ile neno iko ndani yako, ile neno unaosikia ikainua maisha yako, ikainua biashara yako, ikainua huduma lako, ikainua kazi yako, ikainua watu wao.
Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Oh my Father, nyumba ikainuke kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, mambo makubwa ikatendeke.
Yes. Ndio.
My God, my Father, nasema kwa jina la Yesu, mambo makubwa ikatendeke.
Yes. Amen.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno likainua kiwete, akamwambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Gusa mwenzako mwambie kwa jina la Yesu, regeshewa baraka zako kwa jina la Yesu, regeshewa matumaini yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Rejea baraka zako.
Pokea kuendelea kwako, pokea kunawiri kwako, pokea biashara kubwa kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, karegeshewe ndoa yako. Nasema kwa jina la Yesu, karegeshewe mali yako. Nasema kwa jina la Yesu, regeshewe utajiri wako. Aliposema kwa jina la Yesu, akaregeshewa maisha yake, akaregeshewa afya yake, awete ukaondoka. Kuna watu wamekuwa viwete katika maisha yao, wamekuwa viwete katika biashara, katika huduma, katika familia, katika ndoa. Siku ya leo nikiwa mtume, ninatamka kama Petero, kila uwete unaokukalia kwa jina la Yesu kuondokee, ukapate kuinuka na kuangaza, ukapate kuinuka na kuendelea. Maandiko yanasema yule kiwete akainuka na akaanza kutambasamu, akainuka na akaanza kurukaruka, akainuka na akaanza kumwimbia Jehova, akitangaza matendo ya Bwana, akitangaza sifa za Bwana. Kuna mtu siku ya leo anaenda kuondoka na matendo makubwa, anaenda kuondoka akiwa na neno ndani ya kinywa chake, neno la kumtukuza Bwana. Hautakaa mahali pamoja tena, hautaombaomba tena, hautahangaika tena, hautasumbuka tena, hautaonewa tena. Kwa jina la Yesu, inuka mwanangu na ukaangaze, inuka mwanangu na usonge na mbele, wacha kukaa mahali uliko. Katika jina la Yesu, kila mawe na kuzuilia usije ukafaulu, naiamurisha kwa jina la Yesu, hiyo mawe ikaondoke. My Father, my God, hiyo mawe ikaondoke. Nasema hiyo mawe ikaondoke, nasema mawe ikaondoke, nasema mawe ikaondoke, nasema kila mawe ikapate kuondoka katika jina la Yesu, ili ukainuke na ukapate kuendelea, ili ukainuke na ukapate kupanukiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Manake wakati kiwete alipokaa mahali pale, angekuwa na uwezo wa kuendelea, angekuwa na uwezo wa kunawiri, angekuwa na uwezo wa kufanya kazi.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Aliishi maisha ya kuombaomba.
Yes.
Kuna watu wanakaa maisha ya kuombaomba.
Ndio.
Nataka nikutangazia siku ya leo, yale maisha yanaenda kufika mwisho.
Yes. Amen.
Hautakaa mtu wa kuombaomba, hautakaa kiwete katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Natangaza nafika mwisho siku ya leo.
Amen.
Leo naenda kupokea mamlaka mapya, ili ukainuke na ukaangaze, ili ukainuke na ukaendelee, ili ukainuke na ukafaulu, ili ukainuke na ukawa na faida, ili ukapate kuinuka, ukapate kuwa na mijengo, ili ukapate kuinuka na ukapate kuwa na biashara, ili ukapate kuinuka na ukapate kuwa na watoto katika jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Hiyo roho ya kukaa mahali pamoja nimekataa kwa jina la Yesu, nimeing'oa kwa jina la Yesu, ikaondoka kwa anga yako.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Natangaza kwa jina la Yesu, pokea roho ya kuendelea, pokea roho ya kunawiri, pokea roho ya kupanuka, pokea roho mpya kwa anga yako, kwa huduma lako, kwa nyumba lako, kwa ndoa yako, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, in the mighty name of Hallelujah.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen. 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 Jesus Christ. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema alikuwa anatarajia akikaa mahali pale malangoni, watu wakapata kumsaidia, watu wakapata kumhurumia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikaa mahali pale miaka mingi akiwa katika hali ya kuhangaika.
Yes. Ndio.
Kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na watu wakubwa, lakini mahali pale kwa ile shida ilikuwa ndani yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati Petero alipotembea pale, maanake alikuwa na neno.
Yes. Ndio.
Ambia mwenzako neno.
Neno.
Petero alikuwa na neno.
Yes.
Petero hakuwa na fedha.
Ndio.
Petero hakuwa na mali.
Yes.
Petero hakuwa na utajiri, lakini ndani yake kulikuwa neno.
Ndio. Yes. Ndio.
Gusa mwenzako mwambie kulikuwa neno.
Kulikuwa neno.
Haleluya.
Amen.
Yohana akasema na ule neno akafanyika mtu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema ile neno akafanyika mtu na akakaa pamoja na sisi, akakaa katikati yetu.
Ndio. Yes.
Na Yohana akasema ni pale chini hakuna chochote kilifanyika pasipokuwa kwa ile neno.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Unahitaji neno ndani yako ili mambo ikapate kutendeka.
Ndio. Yes.
Unahitaji neno akae ndani yako, biashara ikapate kunawiri.
Yes. Amen.
Manake huyu neno ndiye analeta uzima, huyu neno ndiye analeta utajiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndiye ako na fedha, ndiye ako na manyumba, ndiye ako na magari, ndiye ako na ndoa, ndiye ako na watoto.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Unahitaji neno akae ndani yako.
Ndio.
Wakati neno anapokaa ndani yako, hakuna kitu kitakuzuilia.
Yes. Amen.
Yule kiwete alikuwa amehangaika, manake alikosa mtu akumpea neno.
Yes. Ndio.
Oh my Father, oh my God, waliokuwa namuona mahali pale walikuwa nampea fedha na kuambia mwenzangu, fedha zitaisha, hiyo kazi itaisha, hiyo biashara itaisha, yule mke anaweza enda, mume anaweza enda, wazazi watakuacha, lakini ukipokea neno, huyo neno utakaa naye milele na milele.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Katika jina la Yesu, nataka nikuombee leo, upokee neno katika moyo wako.
Yes. Ndio. Amen.
Nasema upokee neno.
Yes.
Rabababa shakatarabayanda ribabababayanda ribazeketereba oh, rakakakatarababa ribabababa rimashakatarabayanda rimakanda.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu nika anasema kuna watu asubuhi ya leo wanaunganika na hii neno, vile kiwete alivyounganishwa na yule Petero kwa ile neno, neno likamuinua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father, wanaunganika na hii neno ninaonena kwa anga yako, hautabaki mahali pale tena, lazima utaenda kuinuka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kiwete akaingia katika nyumba la Bwana, maandiko yanasema hakuwa na tena, lakini alikuwa na msifu Bwana, alikuwa na mshukuru Bwana, alikuwa na mtukuza Bwana, manake uwete ulikuwa umeondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Inakuondokea, unapokea uwezo wa kumtukuza Jehova.
Ndio. Amen.
Oh my God, oh my Father, ribakatarabayanda rimaseketerebayando oh rababababa rimasokotorobo oh riakatarabayanda, neno la Bwana ribaba oh ribababababa ribashakataraba rimaseketereba oh rikakata ribakatarabayanda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Neno la Bwana linainua, neno la Bwana linaokoa, neno la Bwana linafungua, neno la Bwana komboa, neno la Jehova linatenda miujiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father. Na ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake watakapolitaja ile jina ambao ni jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Jina la Yesu ni ngome katika maisha yetu.
Yes.
Unapolitaja ile neno, ngome zote zinaporomoka, anga zinaanguka, milima inayeyuka.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh my God, oh my Father, oh my Redeemer, my Redeemer, oh rakakatarabayanda rimakanda, natangaza kwa jina la Yesu, kila mlima ulikuwa umeinuka ukapate kuanguka, kila madhabahu ilikuwa imejengwa kinyume na maisha yako, kinyume na kufaulu, kinyume na kufanikiwa, kinyume na kuendelea ajili ya maisha yako, kwa jina la Yesu, hiyo ngome zikapate kuporomoka na kuachilia maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Amen. Yes.
Ilikuwa ni ngome ya uwete, ilikuwa imezuia kijana asije akafaulu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ilikuwa ni ngome ya umasikini, ngome ya ufukara, ngome ya magonjwa, ilikuwa inazuia familia wasione mwangaza wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini alipotamka jina la Yesu, ile ngome ikaporomoka, hizo vifungo zikatikatika, zikafunyika funyika, zikaachilia kijana, na kijana akainuka na akaanza kutangaza matendo ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Oh my God, oh my Father, if I pray today, ninapokuombea siku ya leo, ukatoke na habari njema, ukatoke na habari nzuri, ukatoke na habari za uzima, ukatoke na habari za baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God, oh my Father, katika jina la Yesu, useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anakaa kuhangaika, maanake alikosa neno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikosa mtu akumpa neno, lakini alipokea mtu akumpea neno, ile neno ikamsaidia.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na siku ya leo maanake nakupea ile neno, ninakuombea siku ya leo ikakusaidia kuanzia leo.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Usiende kuhangaika tena, na usiende kulia tena, usiende kuonewa tena, usiende kudharauliwa tena, bali ukapata kuheshimishwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Bwana nakuondolea kila vifungo na vikwazo na pingamizi.
Amen.
Maanake wetu alikuwa ni kifungo, alikuwa mahali pale amefungwa, asije akafaulu katika maisha yake.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu mahali pale amefungwa na roho za umasikini, roho za magonjwa, roho za laana, they can't make it.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini siku ya leo ninapoenda kukuombea katika ibada ya leo, hiyo kifungo itaondoka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati alipotamka neno, hiyo kifungo ya wete ikamwondokea.
Yes.
Ile kiwete mahali pale akainuka akiwa mtu mzima na akaanza kutabiri.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya! Ninapoenda kufungua maisha yako siku ya leo, naenda kutoka na habari njema.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yule mwanamke alikuwa na kifungo cha uasherati, wakati Yesu alipotoka katika anga yake akapokea neno la uzima, msherati mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukaondoka, akapokea neno la uzima, akaenda kulitabiri kule Samaria.
Amen. Yes.
Watu wa Samaria wakaokoka, wakafunguliwa, wakaanza kumtafuta Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya!
Amen.
Maana ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Tuseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo wetu unaenda kuondoka, laana zinaenda kuondoka, magonjwa inaenda kuondoka, dhambi zinaenda kuondoka, ukame unaenda kuondoka, umaskini utakuondokea, unaenda kupokea roho ya utajiri.
Amen. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Unapokea roho iko na afya ndani yake, unapokea roho iko na uzima ndani yake.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Utakaa na maisha ya kifo ndani yako, maana kwa wetu alikuwa na kifo ndani yake.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yule kijana angekufa anytime, lakini kwa ajili ya Petero na Yohana, wakati wa jioni wakienda hekaluni kuomba Jehova, waliokuwa mahali pale malangoni, nikawa nikijiuliza zile siku zingine alikuwa anakaa pande gani?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ama walikuwa wanapitia pande gani?
Ndio.
Kumbe kuna anga inaweza kufunika anga yako, hata baraka mahali pale they can't see you.
Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mambo mema yanatokea, lakini huwezi kuyaona.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema waliopandwa kando kando ya mto wa baraka, ama waliopandwa katika Bwana.
Yes. Ndio.
Katika Zaburi kifungu cha kwanza mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na mwingine nisomee mahali pale Yeremia 17 mstari wa 7.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema watastawi, watakuwa na majani mabichi, watakuwa na matunda.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa na mema katika maishani mwao, wale waliopandwa kando kando ya mto wa uzima.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wameunganika na Jehova Rima watakuwa na majani mabichi, watakuwa na matunda kila wakati, watakula mema ya dunia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha yao mahali pale itafanikiwa, itaweza kuendelea.
Ndio. Yes.
Maisha yao mahali pale itaenda kunawiri, maanake wameunganika na Bwana.
Ndio. Yes.
Napokuombea siku ya leo, naomba ukaunganike na Jehova, maanake unapounganika na Jehova maisha yako itaenda kunawiri, maisha itakuwa na baraka, itaenda kuwa na matunda katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hautakosa majani mabichi.
Ndio.
Gusa mwenzako mwambie utakosa majani mabichi.
Hautakosa majani mabichi.
Haleluya.
Amen.
Naposema majani mabichi namaanisha namna gani?
Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani yake alinyauki.
wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo
Gusa mwenzako, mwambie kipochi chako hakitakauka,
Pochi chako hakitakauka.
akaunti zako hazitakauka.
Akaunti zako hazitakauka.
Mwambie ile ndoo anaweka unga itakauka,
Ile ndoo unaweka unga itakauka.
na ile chupa ya mafuta itakauka.
Na ile chupa ya mafuta itakauka.
Itakuwa na mafuta kila wakati,
Itakuwa na mafuta kila wakati.
maanake umepandwa katika neno la uzima.
Manake umepandwa katika neno la uzima.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo chini akasema, na kila lifanyalo linafanikiwa.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Litafanikiwa. Akiwa na biashara itafanikiwa, akiwa na nyumba itafanikiwa, akiwa na ndoa itafanikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lolote atendalo linafanikiwa, linastawi.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya. Na ndiposa Yeremia anasema, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen. Amen.
Anasema amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye chemichemi ya maisha yako.
Yes.
If you lack God in your life, una lack the chemichemi of your life. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani unakosa. Asante Bwana majeshi. Nisome hiyo neno.
Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5. Bwana asema hivi:
Yehova Bwana Israeli asema hivi, amelaaniwa yule mtu anayetegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kama kinga yake.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kama kinga yake, na moyoni mwake
Huyu kiwete alikaa pale malangoni akiwa na hali ya kutegemea mwanadamu, licha ya kuwa katika malango ya hekalu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu hata siku ya leo, they are in the church Of the Lord, lakini bado hawategemei Mungu, wanategemea mali ya dunia, wanategemea watu, wanategemea mandugu, wanategemea mandada, wanategemea wazazi, wanategemea fedha, hawana Mungu ndani yao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema yule mtu amelaaniwa.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu kiwete alikaa kwa laana ya uwete, licha ya kuwa mahali pale alikuwa katika malango ya nyumba la Bwana, mahali watu wakubwa walikuwa wanaingia kumtumikia Jehova ama kumtabikia Bwana sadaka, walikuwa wanatoka pale miujiza, lakini kiwete bado anaombaomba, bado hajapokea miujiza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake tumainio lake lilikuwa kwa zile fedha alikuwa anaombaomba, zilikuwa kwa wale watu walikuwa wanaingia pale.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka siku ya leo, unapoenda kuomba siku ya leo, mawazo yako ibadilike, imani yako ibadilike.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Wacha kutumainia wanadamu, anza kutegemea Jehova, anza kutegemea Jehova.
Yes. Amen. Yes.
Nasema tegemea Jehova, nasema tegemea Jehova, nasema ona Jehova.
Amen. Amen.
Wacha kuona pesa, wacha kuona watu, wacha kuona familia, anza kuona Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema na moyoni mwake amemwacha Jehova. Moyoni mwake amefanya nini? Moyoni mwake amemwacha Jehova.
Amemwacha Mungu. Yes.
Yule mtu ameshakuacha Jehova, anasema siwezi kaa bila fedha, siwezi kaa bila chakula, siwezi kaa bila mume, siwezi kaa bila mke.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo yote yanapita, lakini neno la Jehova lazima litasimama, lazima neno la Jehova litadumu, litakaa milele na milele.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo ni heri yule mtu amejiunga na neno lake Mwenyezi Mungu, maanake atakaa milele na milele.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Hapo chini anasema namna gani?
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakapotokea mema,
ataona wakati yatakapotokea mema, bali atakuwa jangwani, mahali palipo pakame.
bali atakaa jangwani palipo kame.
Yaani kiwete akakaa katika jangwa ya kuombaomba.
Yes. Ndio.
Katika
Najua wewe unipate. Gusa mwenzako muulize, unapata mchungaji kweli?
Unapata mchungaji kweli?
Tunaelewana kweli?
Mnaelewana?
Why alikaa mahali pale kwa jangwa ya kuombaomba?
Mm.
Maanake tumainio lake alikuwa anajua, masi asiponipea shilingi 10 siwezi kukula sukuma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo mpaka siku ya leo ilivyo. There are people in the house of the Lord, but they don't trust in the Lord.
Yes. Ndio.
Hawamtegemei Jehova.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi na Petro amemwambia, my friend, fedha hatuna. Hey, haunipati? Haleluya.
Amen.
Dhahabu hatuna.
Yes.
Chakula Joyce hatuna.
Yes.
Lakini chenye niko nacho kwa jina la Yesu kuangaze.
Ndio. Yes. Amen.
Bahati wadi kamuinua yule kiwete.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anapewa pesa lakini bado hakuinuka.
Yes.
Alikaa pale na uwete.
Ndio.
Lakini alipopewa hii neno ikaondoa uwete, akainuka na akaanza kurukaruka, akaanza kumtukuza katika jina la Bwana.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anakaa pale na angeweza kuinuka na kumtukuza Bwana.
Yes.
Na alikuwa anapewa fedha.
Ndio.
You can be given money, lakini bado unahangaika, bado unateseka, bado uko na huzuni, bado uko na kilio, bado uko na hofu ya maisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na neno,
Yes.
ndio mazao, ukiwa na neno, you are more than a victor.
Ukiwa na neno, you are more than a victor.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
Maandiko yanasema hataona mema ikitokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautaona kazi nzuri ikitokea.
Yes.
Hautaona biashara nzuri ikitokea.
Ndio.
Hautaona watu wazuri wakija kukusaidia.
Yes.
Maana yake umezoea tu mpaka masi anipee shilingi 2 ili nikapata kukula.
Yes.
Mawazo yako kwa mahali pale yote.
Ndio.
Nataka leo mawazo yapate kupanuka.
Amen.
Wacha kuangalia mahali pamoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mawazo yapanuke.
Yes.
Sasa anasema naye anayemtegemea Mwenyezi Mungu
Yes.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana,
amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
kando ya maji,
Sema maji, sema maji.
uenezao mizizi yake maji,
We ngoja, sema maji. We sema maji.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Haleluya.
Amen.
Kwenye saa mizizi yake karibu na yale maji.
Hautaona hofu wakati wa ari ujapo,
Sasa utaona hofu. Oh, ribababo shakatarabayanda. Haleluya. Yaani utaona hofu wakati wa hiari, Bwana Yesu asifiwe.
bali jina lake litakuwa mbichi.
Sio jina, ni jani wetu wa Sasa mkikamba hapo wewe.
Jani jani.
Nasema jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa.